إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفوته من أنبيائه. نشهد أنه قد بلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وعلى آل بيت الطيب الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن اكتفى على أثره وسار على دربه، وبعد. قال الله تعالى في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال عز وجل: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. وقال عز وجل: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Khutba yetu ya leo tutazungumzia as-sabru inda al-ibtilai waridha bilqada. As-sabru inda al-ibtila ni kusubiri wakati wa mitihani. Ar-ridha bilqada, kuridhia mipango ya Mwenyezi Mungu ambayo pindi anapoihukumu katika maisha yako unapata uzito, unapata dhiki, maisha yanakuwa magumu, nafsi yako inahuzunika. As-sabru inda al-ibtila, kusubiri wakati wa mtihani. Waridha bilqada, na kuridhia qada, mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni katika nguzo za imani. Muislamu anatakiwa aamini mambo yanayotokea nje ya uwezo wake ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu mtukufu ameyahukumu kutokea kwake, hata kama mambo yale yatakuwa na madhara makubwa katika maisha yake. Ndio Mwenyezi Mungu akawasifu akasema, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljuu, hakika tutakujaribuni. Maadamu wewe ni mwanadamu, maadamu wewe ni Muislamu, huwezi kuishi maisha yako bila kupitia misukosuko. Utafiwa, utafilisika, kuna wakati maisha yatashuka, kuna wakati utauguliwa, kuna wakati utaugua, kuna wakati utapata dhiki. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, alituumba ndio anasema tumemuumba mwanadamu katika hali ya shida, katika hali ya mtihani. Hivyo Mwenyezi Mungu mtukufu kwa sisi waumini anatuambia wala nabluwannakum, ameanza kwa lamu taukid na nuni taukidi thaqila, kwamba hakika nitakujaribuni bishai'in min alkhawf, kutokana na hofu, ima ya kufilisika, ima hofu, ima bishai'in min alkhawf waljuu, na njaa, wa naqsin min alamwali, na kupungukiwa na mali au kufilisika kabisa, wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarat, na kupungukiwa na matunda. Wabashiri sabirin, lakini katika mitihani yote hiyo, wabashiri sabirin, wape bishara wenye kusubiri.
Alladhina idha asabathum musiba, wale ambao wakipata na mitihani akajua huu ni mtihani umetoka kwa Allah. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wao huwa hawatafuti mchawi wala hawatafuti sababu nyingine wala hawatafuti chochote, wanaridhia mipango ya Mwenyezi Mungu, wanajua hiki Mwenyezi Mungu kakihukumu. Qalu, wanasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu, wa inna ilaihi raji'un, na kwake tutarejea. Allah anasema ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, hao ndio ambao Mwenyezi Mungu anaombea dua wa rahma, na wana rahma kutoka kwa Mola wao. Allah huwafunika wenye subra kwa rehema zake. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio ambayo wenye kuongoka. Ndugu zangu katika imani, jambo lolote linalotokea katika maisha yako la msiba, ima wa mali, ima kufiwa, ima kuuguliwa, jambo hilo Mwenyezi Mungu kaliandika kabla hajakuumba wewe. Jambo hilo liliandikwa kwanza, ndiyo ukaumbwa wewe. Allah anasema wama asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, hakuna jambo lolote linalopita katika ardhi hii au katika nafsi zenu, illa fi kitabin min qabli an nabraha, isipokuwa jambo hilo Allah anasema lipo katika elimu yake. Tena Allah anasema min qabli an nabraha, kabla hajaumba tayari alihukumu na aliandika gari yako itaanguka, itaungua. Aliandika mke wako atachukuliwa katika hali fulani. Aliandika utamzika mtoto wako. Aliandika duka lako litaungua, litateketea. Allah aliandika min qabli an nabraha. Allah akasema inna dhalika ala Allahi yasir, jambo hilo la kupanga mipango kama hiyo kwa Mwenyezi Mungu ni jambo jepesi sana. Kisha akazungumza kwa nini anapanga mipango hiyo, wakati mwingine anawatikisa watu na mitihani hiyo. Allah akasema likai la ta'sau ala ma fatakum, likai la ta'sau ala ma fatakum. Kwa nini Allah analeta mitihani ya kuharibikiwa mali, ya kufiwa, upungufu wa mali na kadhalika? Allah anasema jibu lake likai la ta'sau ala ma fatakum, ili msihuzunike sana kwa vile mlivyovikosa. Wala tafrahu bima atakum, wala furaha yenu ya vile mlivyopewa isipindukie mipaka ikawa ni furaha ya kumwasi Mwenyezi Mungu mtukufu. Hivyo Muislamu anapoishi katika dunia hii anajua leo anaweza akawa ni tajiri, kesho anaweza akawa ni maskini. Anajua leo anaweza akawa ni mzima wa afya, baada ya masaa kadhaa akapata shida, akaambiwa mguu wako huu unatakiwa ukatwe, kisukari kimezidi, tusipokukata mguu utakufa. Baada ya muda kidogo anaambiwa mguu wako unatakiwa ukate. Ndio Allah anatoa tafsiri, anasema likai la ta'sau ala ma fatakum. Kwa nini Allah anafanya mambo haya ya mitihani na mambo mengineyo? Hii mitihani ambayo wanadamu wanapitia, likai la ta'sau ala ma fatakum, ili nyinyi wanadamu la tahsanu ala ma fatakum, msihuzunike kwa yale ambayo tayari yamekupiteni. Kama ni fursa ya mali, kama ni fursa kadhaa, usihuzunike sana ukasema hii nimekosa kazi, nimekosa fursa hii ya biashara. Kwa sababu gani? Ilikuwa haijaandikwa kwako. Likai la tasau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum, wala usifurahi ukapindukia ukaona wenzako sio hawana akili, wewe ndio mwenye mali una akili kuliko wengine. Wala tafrahu bima atakum, wala msifurahi sana furaha yenu ikapindukia katika kile Mwenyezi Mungu alichokupeni. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah anasema hawapendi watu wenye kujidai, watu wenye kupewa mali wakajidai, wakajionyesha, na wasijitoe mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu.
Na wala wasipe mali haki yake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalatu wassalamu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Katika hali ya mwanadamu kupatwa na misiba na matatizo ya kuharibikiwa mali, kuondokewa na vipenzi vyake, msiba, msiba, msiba wa kufiwa, kuuguliwa, Allah anamtaka Muislamu katika wakati ule aonyeshe karidhia mipango yake, karidhia mipango yake. Husema waumini, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakuna mchawi, hakuna mkono wa mtu kwa Muislamu anapopatwa shida, anapopatwa mtihani. Allah anasema, husema waumini, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hiki kilichotokea hakijatokea hivi hivi isipokuwa Mwenyezi Mungu kakiandika, katuandikia sisi, kananikia mimi kitokee, kananikia mimi nimpoteze mzazi wangu, kananikia mimi mtoto wangu afariki katika hali ya udogo, kananikia mimi gari yangu iteketee, kananikia mimi duka langu liteketee, ama nyumba yangu iteketee. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, husema Allah, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakuna kinachotokea isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiandika. Ma asabaka lam yakun liyukhtiak wa ma akhtaka lam yakun liyusibak, lile ambalo lilokupata halikutakiwa likukose na lilokukosa halikutakiwa likupate. Jaffatil aqlam, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Allah, Mtume anasema rufi'atil aqlam, kalamu imeshaandika tarehe kadhaa, mwezi kadhaa, saa kadhaa, utapatwa na ajali, utakatwa mguu, utapatwa na kadhaa, mali yako itaharibika, jambo fulani litatokea. Mtume anasema rufi'atil aqlam, kalamu imeshaandika. Baada ya kuwa kalamu imeandikwa ikanyanyuliwa, maana kile kilichoandikwa ni lazima kitokee. Wajaffati suhuf, na kilichoandikwa katika daftari hiyo la elimu ya Mwenyezi Mungu, jaffati suhuf, tayari imeshakauka, hakuna kuweza kufuta pale na ufutio haipo, kitabaki vile vile kama ambavyo Mwenyezi Mungu mtukufu alivyoandika. Ni juu ya nani? Ni juu ya Muislamu uliyepitia matatizo, uliyepitia matatizo, kulazimisha nafsi yako na kusubiri. Hakuna namna nyingine, kuilazimisha nafsi yako kusubiri. Mtume akasema as-sabru dhiyaun, subra ni mwangaza. Mtu ambaye hana mwangaza katika matatizo yake afanye subra, afanye subra. Allah baada ya uzito atamletea wepesi, atamletea faraja, kwa kuwa huyu mwanadamu hakuweka mkataba Mwenyezi Mungu kwamba aletwe duniani, hakuweka mkataba Mwenyezi Mungu awe na gorofa Lumumba, awe na gorofa Kariakoo. Wewe wakati unazaliwa tumboni mwako ulimwambia Mwenyezi Mungu nataka niwe na gorofa? Kwa nini ampe huyu, ampe au yule mwingine amnyime? Kwa nini iwe dhiki kwako kuondokewa na kitu ambacho hata hukukiumba wewe wala hukutarajiwa kukipata? Kwa nini unakuwa na dhiki? Tena aliyokichukua ni yule aliyekuumba wewe, aliyekichukua ni yule fanyaje? Aliyekuumba wewe. Kwa nini unakuwa na dhiki hiyo? Kwa hivyo kwa Waislamu kwao huwa hakuna dhiki katika kutoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu anajua hii mali leo ninayo, kesho siko nayo, leo ninayo, kesho haipo. Wala mipango yake ya dunia haiwezi ikaathiri matendo yake ya kheri. Bana, baada ya swala natakiwa nimwahi mteja wangu nikamfungie mzigo wake. Kumbe Allah anakadiria wakati huo duka lake liungue. Kwa anaweza kaacha swala, anaweza kaacha tasbihi, awai mteja wake, lakini hajui kesho kama mali yake atakuwa nayo. Wala al-akhiratu khairul laka min al-ula, sivyo? Wala al-akhiratu khairul laka min al-ula. Ukijipendekeza kwa Mwenyezi Mungu hata wakati wa mtihani Utakuwa na faraja kubwa. Lakini wakati wa subra ndio wakati ambayo mja, wakati wa matatizo akiwa anasubiri, ndio wakati ambao mja anatakiwa awe karibu zaidi na Mola wake. Na sisi Waislamu tuna kiujizo kikubwa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika wanadamu walioletwa katika ulimwengu huu hakuna aliyepitia mazito kama Bwana Mtume Muhammad, na yeye ndio anayependwa zaidi na Mola wake. Kumbe Mwenyezi Mungu wakati mwingine, idha ahabba qauman ibtalahu, anapompenda mtu humpa mitihani. Allah akasema katika Hadithul Quds, ma min abdin qabdatuhu safiyatahu fasabara awatuhu minhuma aljanna, hakuna mtu katika ulimwengu, katika waja wangu, ambaye mimi Mwenyezi Mungu nitamchukua kipenzi chake, ima ni mkewe, ima ni mama yake, ima ni mali yake, kisha akasubiri. Allah akasema mtu huyo nitamlipa pepo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa yeye alizaliwa akiwa ni yatimu, wa wajadaka yatiman, amezaliwa hana baba hana mama. Lakini bahati nzuri wengineo sisi tupo tuliozaliwa na baba na mama. Fikiria ni mtihani gani ambao mtume hakupata. Mtume wetu Muhammad akafiwa na mkewe Bi Khadija, mke ambaye sio mke kwa maana ya mke, mke rafiki, mke Bi Khadija ambaye mtume hakuoa mke baada yake, ukaitwa Amul Huzni kwa kuondokewa na Bi Khadija. Mwaka ule wa mtume wa kuondokewa na Bi Khadija ukaitwa ni Amul Huzni. Akaondokewa na mke wake kipenzi, rafiki yake Bi Khadija. Mtume wetu Muhammad akafiwa na kijana wake Ibrahim katika hali ya utoto. Angalia, Mtume wetu Muhammad akapasuliwa meno yake katika vita vya Uhud. Kaifa yuflihu qauman shajju nabiyahum, yeye mtume anapigana kwa ajili ya dini akapasuliwa meno yake. Yeye mtume kaenda Taif kuwalingania watu Uislamu, wakaenda kumpiga mawe, wakampiga mawe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipi kilikuwa, upi ulikuwa ni msimamo wa Bwana Mtume Muhammad katika hali ile? Yeye mtume alimwelekea Mwenyezi Mungu kwa subra, akasema Allahumma anta rabbi, e Mwenyezi Mungu wewe ndio Mola wangu, anta rabbul mustad'afin, wewe ndio Mola wa wanyonge, ila man takiluni, niende kwa nani Mwenyezi Mungu? Hivi ukipata tatizo kuna ambaye utaenda kwa mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu? Ila man takiluni am ila ba'idin yatajahamuni, au niende kwa aliyekuwa mbali anayenihujumu, am ila aduwwin malakatu amri, au Allah niende kwa adui uliyemilikisha jambo langu, anafanya afanyalo katika maisha yangu, Allah niende wapi? Mtume anamwambia, anamuuliza Mwenyezi Mungu, am ila aduwwin malakatu amri, au Allah niende kwa adui malakatu amri, uliomilikisha maisha yangu, anaamua mustakbali wangu. Kuna mwingine Allah niende kwa adui malakatu amri, fa in lam yaku alayya ghadabi fala ubali. Lakini Muislamu akipata matatizo anajikagua, anajikagua. Je, ni hasira kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Lazima Muislamu ajikague, au ni mtihani? Na mtihani unapokuja maana mbili tu. Je, ni hasira kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Kama na mali siitoi, sitendei haki yake, sitoi zaka. Lazima Muislamu ajiulize. Na Mtume Muhammad yeye kasamehewa, lakini anajiuliza, anamauliza Mwenyezi Mungu, fa in lam yaku alayya ghadabi fala ubali. Lakini haya anayopata Mwenyezi Mungu ikiwa ni kutokana na hasira juu yangu, hasira yako juu yangu mimi mja wako, fala ubali, sijali chochote. Walakin afiyatuka hiya awsa'u li, lakini faraja yako Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Mtume akasema, a'udhu binuri wajhika alkarimu alladhi ashraqta laka dhulumat, najilinda Mwenyezi Mungu kwako katika dhati yako ambao kwako inachomoza nuru katika giza, nisipate matatizo.
Kisha anasema mpaka akaendelea akasema, lakal utba hatta tarda, lakal utba hatta tarda. Haya ndio maneno ya mtu mwenye kusubiri mwenye mitihani. Lakal utba hatta tarda, nitaendelea kujipendekeza kwako Mwenyezi Mungu mpaka utatue shida yangu. Lakal utba hatta tarda, siwezi kuacha. Yani dhiki niliyoipata haiwezi ikawa ni sababu ya kumwacha Mwenyezi Mungu nikatafuta njia nyingine ya waganga na washirikina. Lakal utba hatta tarda wala haula wala quwwata illa bik. Sallu ala habibi al-Mustafa. Lakal utba hatta tarda wala haula wala quwwata illa bik. Na mimi Mwenyezi Mungu sina ujanja wowote, sina hila yoyote, nategemea kwako tu Mwenyezi Mungu. Mwanadamu anatakiwa awe dhaifu, awe mnyonge anapopata na matatizo, awe mnyonge zaidi, aonyeshe yeye ni mja, aonyeshe yeye anamtegemea Mola wake. Wasabirina ala ma asabahum walmuqimi salat wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wenye kusubiri kwa yale ambayo yanawapata na wenye kusimamisha swala na katika vile tulivyowaruzuku kuvitoa. Lakal utba hatta tarda wala haula wala quwwata illa bik. Adhkar, huwezi ukasema unasubiri na haumtaji Mwenyezi Mungu. Huwezi ukasema unasubiri na haumtaji Mwenyezi Mungu. Utaji wa Mwenyezi Mungu katika wakati mgumu ndio ambao unakufanya subira yako iwe na mwangaza na subira yako iwe na matokeo chanya. Hivyo subra imewekewa uhusiano wakati mgumu na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Yunus kwa kumalizia, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomjaribu baada ya kuwa fasahama fakana minal mudhadhin, baada ya kukimbia watu wake waliomkataa akakimbia, baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu awateremshie adhabu, kisha adhabu haikuteremka. Kumbe watu wake wametubia, yeye akaona aibu kubaki kwa watu walioahidi adhabu hali ya kuwa adhabu haijateremka, na yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, akakimbia. Allah anasema fasahama fakana minal mudhadhin. Alipokimbia akaenda akapanda katika safina. Baada ya kupanda katika safina, safina likaenda mrama, wakapiga kura kuondoa mkosi, akaonekana yeye ndiyo sababu ya safina kuondoa kutembea katika hali ngumu ya mawimbi na kutaka kuzama. Fasahama fakana minal mudhadhin, wakamtupa kwenye bahari. Allah anasema faltaqamahu alhutu wa huwa mulim, akaliwa. Wakati anatupwa yule nyangumi akawa tayari anamsubiria. Yaani unatupwa katika bahari na nyangumi anakusubiria hapo hapo, akamezwa na nyangumi. Ndio Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, fasbir wala takun kasahibil hut. Fasbir, katika mitihani subiri, wala usiwe mfano aliyemezwa na samaki. Ali subra yake ikawa ndogo, akakimbia, ambaye ni Yunus ibn Matta. Idh nada rabbahu wa huwa makdhum, pindi alipokuwa katika kiza, yani ilikuwa ni usiku wa manane, pindi Nabii Yunus alipomuita Mwenyezi Mungu katika hali ya dhiki, ilikuwa ni usiku wa manane, katika kiza cha bahari, katika kinywa cha samaki, katika kinywa cha nyangumi, yani dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'dhin dhulumatun, yupo ni usiku katika bahari, kiza cha usiku ni kikubwa zaidi, tena katika tumbo la nyangumi. Angalia, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi. Mungu anasema fanada fi dhulumat. Allah anasema fanada fi dhulumat, yani ilisikika sauti ndogo ya mtume wa Mwenyezi Mungu akimwita Mola wake. Sauti ndogo inatoka kwa mbali katika kinywa cha nyangumi, katika bahari usiku. Fanada fi dhulumat alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, kwamba anasema hapana mola isipokuwa wewe, subhanak, umetakasika Mwenyezi Mungu, inni kuntu minadh-dhalimin, mimi nilikuwa nimejidhulumu nafsi yangu. Allah anasema fastajabna la, Fastajabna lahu. Watu wa balagha wanafahamu Allah ametumia fa'u litasri'i, yani fa ya uharaka, yani kwa haraka. Baada ya Allah alipoombwa na mja wake katika dhiki, Allah anasema fastajabna lah, akaitikia maombi yake, wanajainahu min algham, kisha akamuokoa kutokana na nini? Na balaa hilo. Yani wewe vipi Allah, yani utupe katika nyangumi ukae masiku kadhaa na usiharibike usioze. Allah anasema laula an tadarakahu ni'matun min rabbi lanubidha bil arai wa huwa madhmum, kama angekuwa sio mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu, hata huyo samaki huyo nyangumi aliyemmeza angeenda kumtupa mbali sehemu isiyokuwa na msaada. Lakini fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas salihin, Allah akamchagua katika hali ya kusubiri na kumtaja Mola wake katika dhiki. Fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas salihin, Allah akamfanya miongoni mwa watu wema, akamuokoa. Allah anasema wakadhalika nunjil mu'minin, hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu huwaokoa watu waumini pia, sio tu kwa Yunus, hata waumini Allah atawaokoa. Kwa hiyo wale wanaopoteza wapendwa wao Allah atawapa faraja, wale wanaopoteza mali zao zilizoungua zilizofanya kadha, ikiwa Mwenyezi Mungu ndio aliyewapa, Allah atawalipa zaidi kwa wale waliofanyaje, wenye kusubiri. Allah huwa hawalipi hivi hivi tu, wale wenye kusubiri wakati wa mtihani, hao ndio subira yao yenye malipo. Kwa kumalizia, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alipita katika kaburi akamkuta mwanamke analia, tabki ala sabiyatin laha, analia mtoto wake amekufa katika hali ya udogo. Mtume akamwambia ittaqillaha wasbiri, mche Mwenyezi Mungu na ufanye subra. Yule mwanamke akamjibu Mtume majibu ya kifedhuli, akamwambia ilaika anni, achana na mimi, fa innaka lam tusib bi musibati, wewe hujui msiba nilioupata wewe, unajua uchungu wa mtoto wewe, unajua uchungu niliokuwa nao. Kisha akamwambia, baada ya Mtume akaondoka zake, baadaye akaambiwa, bwana, unajua ule mjibu ni nani? Akaambia huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kisha mwanamke akaja kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majibu ya mtume akawa innama sabru inda sadamati alula, hakika ya subra ni wakati wa tukio linapotokea. Subra wakati wa tukio linapotokea mwanzo ndio ukafanya subra, sio umeshamtafuta mchawi umemkosa, umeshapiga ramli hujapata jibu, umeshahuzunika, nitafanyaje nitafanyaje, majibu upati, kisha ndio unasema nimeridhia kadhaa ya Mwenyezi Mungu. Subra iko hivyo Sheikh, subra iko hivyo. Subra wakati ule ndio msiba umekupata, mtoto kaondoka, mke kaondoka, duka limeteketea, unaona pale ni majivu tu ndio yanaonekana. Hapa sasa unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapo ndio unasema hiki Mwenyezi Mungu kakiandika, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Hapo ndipo unasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hapo ndio Mtume akamjibu mwanamke, innama sabru inda sadamati alula, subra ni wakati wa mwanzo wa tukio. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie miongoni mwa wenye kusubiri, atuingize katika pepo yake iliyokuwa kubwa, atupe subra katika mitihani inayotukabili na atupe faraja baada ya mitihani mizito. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'i rashidin amirul mu'minin Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa amirul mu'minin Sayyidina Umar bin al-Khattab wa ala jami'il Qur'an amirul mu'minin Sayyidina Uthman bin Affan أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا رب العالمين. فسبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب.